Nikikusaidia hapo nikichangia hapo, mtumishi wa Mungu, umenikumbusha mbali. Sisi kule kwetu tuna ma Land Rover fulani ya zamani. Yale ma Land Rover yalikuwa hayawashi kwa ufunguo kama haya magari haya yanatumia starter. Kule yani yale ma Land Rover starter yake ilikuwa ni fimbo fulani unalichomeka kule mbele linaitwa handle. Halafu unalizungusha unalizungusha mpaka linawasha hiyo engine. Na ile Land Rover likiwaka sasa linabeba mizigo yote ya aina mbalimbali. Na yale Land Rover sasa hivi yamesamehewa hata kodi kwa sababu ni ya zamani, yanabeba mizigo mashambani yanaleta huku huku, na mwisho wake ni kwenye lami. Ikifika kwenye lami linatoa mizigo linarudi, aliruhusi kukanyaga kwenye lami. Lakini shida yake ni kuliwasha. Kuna wanaume wengine ambao ni mfano ambao sio mzuri sana, lakini naomba wasikilizaji wangu tu mjue lengo langu, nataka kufikisha message. Kuna wanaume wengine tuko kama yale Land Rover ya zamani kwamba hatuna starter. Starter yetu ni handle. Kwa hiyo inawezekana wewe mama, Mungu amekuleta kwenye hiyo familia kama handle, umusaidie kumwasha huyo mume wako. Alitakiwa awe na future, awe na mipango, awe na vitu ambavyo vingemsaidia, sasa hana. Kwa hiyo Mungu alimuongoza wewe uje pale ndo uwe handle yake, uwashe, msaidie kuweka mipango, badala ya kwanza kumdharau na kwanza kumsema mbele ya watu, mwanaume gani hana mipango, mwanaume gani. Sisi wanaume hata ukiwa na madhaifu bado ungetamani mtu akuheshimu. Ungetamani mtu akuelekeze kwa heshima, ungetamani mtu akuelekeze kwa aonyeshe kabisa kwamba anakukubali pia. Kwa hiyo mama, kama umeolewa na mwanaume ambaye hana mipango, uoni kama hata ana vitu ambavyo anaviwaza vya future, kama alivyoshauri mtumishi wa Mungu hapa, usifike mahali pa kuvunjika moyo na kwanza kumtukana na kwanza kumdharau. No, msaidie, mwelekeze, mwambie, na yeye ni binadamu ataelewa, na akishaelewa mtashika laini, mtajikuta mnaenda.
Amen, amen, amen.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho tuna swali lingine ambacho mtumishi tunaweza tukalidiscuss hapa, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika? Mmojawapo ni hiki kitu ambacho tunakiongea cha mwanamme ndani ya nyumba kutokuwa na maono na vision. Lakini kuna mambo mengi mengi ambayo pia yanapelekea ndoa zetu kuvunjika. Karibu kama una yale unaweza kucha.
Yes, unajua moja ya tatizo kubwa ambalo pia nimekuwa nikilifundisha sehemu mbalimbali ambalo linafanya ndoa nyingi zivunjike ni yale matarajio. Kama tulivyosema, mwanamke ana matarajio, mwanaume naye ana matarajio. Kuna vitu ambavyo watu wanatarajia kuvikuta katika ndoa, hasa vinapokosekana ndio shida inaanzia hapo. Kwa bahati nzuri au mbaya, mwanadamu ni kiumbe ambaye kila mmoja anataka aheshimiwe, kila mmoja anataka apendwe, kila mmoja anataka apate mtu anayemjali, kila mmoja anataka aishi na mtu mwaminifu. Yaani hata kama yeye sio mwaminifu, ila anatamani ampate mtu ambaye ni mwaminifu. Hasa akikosa vitu vya namna hiyo vinamvunja moyo. Akikosa mtu ambaye alitarajia kwamba atamheshimu, atampenda, yani atamuona ni mtu wa maana. Akikosa vitu vya namna hiyo ndio mwisho anavunjika moyo. Ndio maana unakuta kila mmoja anajihisi kama yeye ndio aliyekosea. Utasikia yani nilikosea kuchagua. Mwanamke anasema nilikosea kuchagua mwanaume, mwanaume naye anasema nilikosea kuchagua mwanamke. Siku hizi kuna maneno yanaenea kwenye yako mengi sana kwenye mitandao. Utasikia kosea kufanya kitu kingine lakini usikosee kuoa. Lakini ukiangalia hapo kila mmoja anaogopa kukosea. Kwamba yani mwanaume anaogopa kukosea kuoa mke ambaye hafai, mwanamke anaogopa kukosea kuolewa na mwanaume. Lakini hakuna ambaye angetamani sana kuona yeye anafanya vizuri ili mwenzake aseme huyu ndiye nilikuwa na ndio nilikuwa natamani kuishi naye. Kwa kila mmoja anatamani apate mtu wa kumheshimu, apate mtu mwaminifu, apate mtu ambaye atamjali yeye. Lakini sio yeye kumheshimu mwenzake, kumjali mwenzake, kuna ila yeye ubinafsi sasa huo.
Ni ule ubinafsi sasa. Ubinafsi.
Ndio ile kitu ambacho unafundishaga kwenye masomo yako kwamba mtu akiwa binafsi anajijali yeye, yeye apendwe, yeye wamjali, yeye apate mtu mwaminifu, lakini anasahau Kuna mstari mmoja uliosema pale mwanzoni kwamba Mungu alisema nitakupa mtu wa kufanana naye ambaye atakuwa msaidizi wako wa kufanana naye. Maana yake kumbe ukitaka mtu mwema anza wewe kuwa mwema.
Kuwa mwema, yes.
Ukitaka mtu mwaminifu anza wewe kuwa mwaminifu, ili Mungu akupe mtu wa kufanana na wewe. Kwa hiyo watu wengi wakipata watu ambao sio waliowatarajia, ndo shida inaanzia hapo.
Ndio shida ina
Ndo unakuta mtu anaanza kudivorce kwamba inawezekana nilikosea, labda nijianze upya nikatafute mwingine ambaye huenda atakuwa ndio yule ndio ile yale mambo ambayo unayafundishaga kwamba wanawake wanamuunda mwanaume kwenye akili yake mzuri mwenye nini anakuwepo kwenye akili.
ndio yule
Mwanaume naye anamuunda mwanamke kwenye akili kwamba nataka mke wa hivi, mke wa hivi. Kwa hiyo akikutana na mwanamke sasa anaanza kumfananisha na yule aliyekuwa kwenye akili yake.
aliyemuona
Ndio anasema huyu siye. Ngoja nikatafute, huenda nikapata yule ambaye atakuwa kwenye akili. Ndio anashangaa ndio kapata wa matatizo kuliko yule aliyetangulia. Lakini kumbe shida ni kukaa kama ulivyoshauri kwamba watu wakae chini, wajipange upya kimaisha, wasifikiri ndio wamepotea kabisa, huyu mume hakuna mtu ambaye hafai kabisa duniani. Watu wote wanatengenezeka. Watu wote unaweza ukawapanga ukamweka vizuri na ukashangaa akafanya vizuri kuliko ulivyotarajia.
kuliko.
Lakini kinachofanya ndoa zivunjike, kila mmoja anakata tamaa haraka. Yaani kwa hiyo akimpata mtu ambaye sio yule aliyetarajia, anavunjika moyo.
Na tatizo hapo mchungaji, unaona kuwa sio kuwa unakuta tatizo linakuwa pia kwa yule mtu mwenyewe.
Mm.
Yaani mimi tatizo liko ya, mimi naona kwa mme wangu kuna hiki, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili.
Mm. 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 Mm.
Kumbe ukiangalia in actual fact ni mimi ndio na matatizo, kama unavyosema kuwa wewe ukijibadilisha ndio unaweza kukopu na mwenzako.
Ndio. Yes.
Kwa sababu Mungu anataka wewe kwanza ujibadilishe, wewe kwanza uwe mzuri, wewe kwanza umpende mwenzako, wewe kwanza ufanye kitu fulani kwa ajili ya mwenzako.
Yes. Ndio. Mm. Mm. Yes.
Utashangaa na yule mwenzako sasa anafanya kwa ajili. Sasa tatizo tunaanza yeye kwanza anifanyie, yeye kwanza anifanyie.
Ndio. Mm.
Lakini mimi kwanza, watu mnaotusikiliza, ukiangalia mimi kwanza nimfanyie mwenzangu.
Mm.
Labda unaamka asubuhi unasema leo namfanyia nini mme wangu, leo namfanyia nini watoto wangu, leo nafanya nini kumfurahisha mme wangu, na yeye akiamka the same time akasema leo namfurahisha, namfanyia nini mke wangu.
Mm. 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 Mm.
Unajua mchungaji, ndoa hazitakuwa na matatizo.
Yaani hapo mtumishi wa Mungu, kama kila mmoja angekuwa anapambana kumfurahisha mwenzake. Yaani unalala unawaza jinsi utakavyomfurahisha kesho mwenzako, jinsi utakavyomsurprise, jinsi utakavyofanya vizuri. Yaani kwamba unalala tu usiku unasema Mungu nisaidie, sijui kesho nifanyeje.
Kesho nifanyeje?
Una create kitu ambacho kitamfanya mwenzako afurahi. Unapambana yani ndoa, nataka nikwambia mpaka leo yale makaratasi ya divorce yangekosa watu.
Ndoa yangekosa watu, kwa sababu mtumishi, neno la Mungu lenyewe linasema kwenye I think Warumi anasema angalieni interest za wenzenu, yani nitangulize interest ya mwenzangu.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Sasa kama mimi nitangulize interest ya mume wangu na mume wangu atangulize interest yangu, kusingekuwa na tatizo.
Yani ingekuwa kwa mfano wewe unawaza kumtafutia zawadi mumeo, kumbe na yeye kule yupo supermarket na yeye anawaza, alafu mnakutana nyumbani kila mmoja na box lake. So unaona huyu anafurahia la mwenzake, huyu anafurahia la mwenzake. Au wewe unawaza kesho asubuhi uamke na mapema umpikie chai, mayai, vitu gani, vitu gani, kumbe na yeye alikuwa na waza.
Chai anawaza hivyo hivyo.
Kwa mwisho mtajikuta wote mmeamka mko jikoni. Ulitaka nini? Mimi nitaka nikutengenezee yai hizi. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza nikutengenezee sausage maana unapenda.
Mchungaji, kusingekuwa na shida.
Kwa yani kusingekuwa na ugomvi.